Sinda.
Yes, how are you?
I'm good. Ni Clemo hapa nakupigia kutoka Radio Maisha. Inakuwaje my dear, uko poa?
Niko poa sasa sana.
Uko pande gani mami?
Kwa saizi niko Kenya but kwetu ni Mbale, Uganda.
Oh, wewe ni Mganda?
Yeah.
Ah, safi sana. Kenya sehemu gani mami?
Ninatoka place inaitwa Kapsabet.
Kapsabet.
Yes.
Mpata ujumbe wako, unataka kuwa connected.
Yeah, nilisikia juzi sijui Jasper lakini sikupata nafasi.
Aha.
Lakini pia sasa nashukuru maana mmenikumbuka.
Lakini Jasper alipata mtu na hakuna ubaya pia tu connect na mtu mwingine, ama unasemaje mama?
Ni sawa, nitashukuru.
Sawa sawa basi usikate simu. Uko unataka mtu anakaje kaje kwanza?
Okay, I'm 21.
Wewe mwenyewe 21.
Ndio.
Aha.
God fearing.
Aha. Unacheka.
Na okay, nahitaji tu mtu ambaye anamfahamu Mungu pia. Mungu anamjua, mtu ambaye anamjua Mungu.
Aha.
Mtu ambaye anajiheshimu, ana heshima zake pia, unaona.
Aha.
Alafu vitu zingine sitasema zaidi. Alafu
Mwonekano wako ukoje ukoje? Yani toto zimejibeba nini ama nile pepe?
I need someone tall, awe mrefu.
Eh? Aha. Wewe mwenyewe ukoje?
Niko ni mi am chocolate.
Aha.
Si mfupi sana, niko katikati.
Aha, medium.
Nimebemia medium, nimebeba lakini si sana
Yaani size yake tu.
kabisa yani.
Mhm.
So nahitaji mtu ambaye pia anafanya kazi. Sitaki mwanaume ameketi tu pale eti anategemea ama ya kutegemea. Anataka mtu ambaye anajitegemea in short.
Kabisa. Wewe mwenyewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni mwanabiashara.
Ah. Unafanya business.
Yes, a business lady.
Kapsabet hapo hivyo.
Yeah, Kapsabet.
Sasa hivi tulia mama, acha tukupatie mtu. Usikate simu, sawa?
Haya. Sawa.
Hello.
Hello John.
Yeah.
My brother, inakuwaje, uko poa?
Ah, niko poa sana.
Huyu ni Clemo nakupigia kutoka Radio Maisha ndugu yangu, ukoje?
Ah, niko poa labda wewe.
Mimi nashukuru Mungu anasaidia. Uko pande gani bro?
Ah, niko Kisumu saa hizi.
Uko Kisumu.
Yeah.
Ila nyumbani ni wapi?
Nyumbani Kakamega.
Kakamega ni home.
Kakamega ndio home.
Uko umetumana ujumbe unataka kuwa connected.
Ndio.
Ushaivuka boda?
Yeah.
Ushaivuka boda?
Sijawahi vuka boda.
Yaani hujaingia Tanzania, hujaingia Uganda?
Ah, bado.
Leo nataka nikuvukishe boda na kupatia mtoto wa nje.
Okay.
Uko tayari?
Ah, niko tayari.
Wewe unafanya shughuli gani?
Huwa nashughulika tu, nasaidia mama mwingine hapa kwa boma kazi.
Aha.
Mwisho wa mwezi napata hela zangu.
Aha.
Nashughulika na maisha hivyo.
Hebu ongea na mtoto hapa hivi kutoka Uganda.
Okay, sawa.
Haya.
Hello.
Hello, mambo.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Uko salama?
Yeah, niko salama.
Okay, mi naitwa John kutoka Kakamega, sasa niko Kisumu. Nilikuwa natafuta mtu wa kuishi na yeye, tusaidiane na yeye maisha.
Aha. Why? Which tribe are you?
Ya?
Kabila gani?
Mluya.
Why? I'm sorry. I don't want a Luhya guy. I'm sorry.
Okay.
Yeah.
Hello.
Yeah.
Hello, Clemo.
Yes my dear.
Ai, samani sijajua mtu yani.
Ah, ni sawa, hamna shida John.
Yes.
Wewe mwenyewe nikuulize John, uko unataka mtu anakaje kaje ndugu yangu?
Yaani vilako tu, siwezi chakua mweupe au mweusi yoyote tu.
Ai, sasa John pia nawe inakuwa ngumu. Yaani una uchagui ubagui.
Au huwezi pakua, unajua ni maumbile ya Mwenyezi Mungu.
Ai. Sasa basi John, acha nitakutafutia mwenye huyo mwenye unataka.
Ah, sawa sawa.
Dada, usikate simu mama.
Haya. Haya.
Wasema hapo haiwezi.
Ah, jamani hata sijui yani anaongea vipi? Yani hata mimi simuelewi.
Dada, jamani. Jamani uko ugenini jamani, usichague sana dadangu.
No, hapana, nataka ni bye, lakini hapana. Nasikia anaongea kwanza kama kijibaba. Mimi sitaki mbaba, hapana.
Miaka 21 unataka mtu wa umri gani kwani mama?
Kuanzia 20 hapo 25 hapo 27. Unaona at least rika yangu. Mtu mbaba sitaki.
Unataka Gen Z yani kufupi.
Ndio, because me pia I'm still young, eh. Yeah.
Enyewe hapo kwa John nimeona ingekuwa ngumu. Usikate simu basi.
Haya.
Hey.
Hello.
Voke.
Yes.
My brother, inakuwaje?
Niko poa.
Ni Clemo hapa nakupigia kutoka Radio Maisha ndugu yangu.
Yes.
Uko pande gani Kevo?
Niko Kemeloi, Nandi County.
Nandi County.
Yeah.
Utumana ujumbe unataka kuwa connected.
Aha.
Unataka mtu.
Niko busy kidogo baadaye.
Oh, baadaye.
Niko na customer hapa.
My dear.
Yes.
Hey.
Leo kama wameingia mitini. Leo hapatikani, lakini hamna shida, tutakuwa tutaenda hewani.
Kweli? Aha.
Kwa hivyo wewe sema tu yule mtu ambaye unamtaka, yani ongea tu afu tuende nalo hewani, naamini tutapata.
Hamna shida.
So time ni yako, unataka mtu anakaaje?
Okay, naonekana kana kwamba Kenya basi watu hawako serious, eh?
Utapata tu. Utapata tu.
Okay, naomba basi nitafutie mtu kutoka Taita.
Taita.
Awe Mtaita.
Aha.
Tafuta Taita wanajua kupenda sana. So nitafutie Mtaita.
Hivyo tu.
Mtaita very handsome man because I'm beautiful. I need someone handsome.
Wataita ndugu zangu jamani, mwabasikira vele badabile pamzedu.
Mtu anajua mapenzi, maanake wajua pia si Kampala tunajua kuwatunza wanaume. So unahitaji mtu ambaye anajua kumdekeza, anaweza nidekeza. Mtu anajua, yani hizo vitu vyote tu, ana hizo vigezo vizuri tu kama mwanaume, sio lazima nivitaje vyote.
Yeah.
Yeah, hivyo hivyo. Alafu zingine baadaye itapatikana zaidi ikishapatikana.
Mtaita akikosekana labda
Mjaluo.
Mjaluo. Lakini tuzingatie sana hapo kwa Taita.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Producer atakaje? Sawa sawa mama.
Kwani producer anasemaje?
Producer sijui anasemaje. Unajua mimi Mtaita hapo ananiambia, kwani unataka?
Yeye Mtaita. Mwambie vita vyanje sagala kumanya.
Ah, wewe bwana tuache maneno.
Sawa, nasubiri lakini.
Haya. Jamani, changamkeni kwenye 22277, sema unamtaka Cindy ama pia ndugu zangu kutoka upande wa Joleoni, kwa sababu amesema anataka mtu ambaye ni mcha Mungu, ambaye ana kazi.
Pale watu wa Nyanza.
Umemsikia yeye mwenyewe anaongea, ni msichana ambaye anajielewa Yeah.
Sana. At 21, anajua Kenya anataka.
21, Mimi tujua nilikuwa napiga naye sura nashinda.
21. Wako focused sana.
Changamkeni faster faster mtu wangu kwenye 22277 kama unamtaka Cindy, dondosha ujumbe wako pale pia itakuwa na connect.
Unajua mimi kwangu amenitoa pia, amesema anataka mtu mrefu.
Mtu mrefu. Lakini pia hajasema wewe si ni mtu wa nyumba. Wewe kuna vitu vingi vimekutoa. Umri umekutoa, ufupi umekutoa.
Nini ingine imenitoa?
Umudu wa nyumba umekutoa.